Na sisi Monduli tunaposhukuru hapa, hatushukuru kwa madogo, tunashukuru kwa sababu tumepewa madogo na makubwa kwenye sekta ya afya ndani ya muda mfupi sana. Mtakumbuka ni siku chache sana zilizopita, sijui ni wiki ngapi zimepita mkurugenzi, tulisimama hapa au sivyo? Hapa hapa sijuzi tu jamani, nikawakabidhi nini ambulance ile pale STM mpya Piru, nikaifungua na karatasi hapa. Hazijaisha STM, hazijaisha siku ngapi? Leo tuna ambulance nyingine hapa STM, tunakabidhi nyingine. Monduli oye! Mama Samia oye! Na mbunge wetu oye! Lakini mtakumbuka hata kabla ya hiyo ambulance tulikuwa tuna ambulance ngapi tena hapa? Tulikuwa tunazo tatu. Kesho pamoja na ile iliyopata ajali, si ndivyo? Kwa hiyo sasa hivi jumla tunazo ngapi? Tano. Ndani ya muda mfupi sana. Lakini tuangalie hapo hospitali ya wilaya tulikosema. Mimi nimekuja Monduli mwaka jana, mwanzo wa mwaka. Kwa ndo kwanza natimiza mwaka. Au sivyo? Lakini ndani ya muda mfupi tumepokea vifaa tiba ambao nakumbuka watu mlivigawa mpaka kule milimani mpaka wapi, si ndivyo? Lakini hapo hapo tumepokea milioni 900 kwa ajili ya hapa hapo hospitali ya wilaya, au si ndivyo? Sasa ulikuwa unaongea vitu vingine kibao hapa. Kule Makuyuni milioni 150 kituo cha afya. Kituo cha afya Nafco ambao na mimi mradi nimeufuatilia mwenyewe hapa milioni 250. Haya, theater pale pale Nafco milioni 250. Hapo hospitali ya wilaya mwaka jana nilikuta mnamalizia milioni 500 hapo maabara na nini? Na OPD, na maabara leo inafanyaje? Inafanya kazi na inatumika ya kisasa kabisa. Lakini hapo hapo ukienda Engaruka theater pale milioni 176. Ujenzi wa jengo la mama na mtoto Engaruka milioni 133. Zahanati ya Oldonyo na huko nilikuwa huko juzi milioni 50. Hapo hapo Oldonyo na huko hamjaandika. Mnamalizia 2 in 1 pale. Si ndivyo? Milioni ngapi pale? Milioni 93. Usio ukitoka hapo ukienda Lengolwa milioni 50. Ukiengorika, si Monduli District Hospital, si yani kiukweli kwenye sekta ya afya kama ni kuguswa tumeguswa vya kutosha. Ambulance ndo hizi mmeona za kutosha. Mwezi huu tu tumekabidhi sijui ngapi hapa na mbunge leo tumekuja na nyingine hapa. Jamani, ukishindwa kushukuru ukasema asante. Hata mtu ukisikia Sangira unasifia, unamsifu, unasifu mamlaka kwa mambo uliofanya, mtu mwingine anasema bwana wenyewe mnasifia sana, mnapongeza sana. Nani asiyopenda kupongezwa kwa kazi nzuri anayoifanya? Mpaka Mungu mwenyewe aliyotuumba. Pamoja na kwamba na nguvu zake za uumbaji na kila mtu anajua, lakini Biblia yenyewe inasema moyo wa Bwana unakaa kwenye nini? Kwenye sifa, au sivyo? Wewe ile ni baba au ni mama huko hapa. Unajua kwamba ni wajibu wako kumnunulia mtoto daftari na viatu, au sivyo? Lakini bado ukishamnunulia na kumletea pale nyumbani akisema asante baba, unapata kufanyaje? Kufarijika, au si ndivyo? Na sisi leo tunamshukuru rais wetu, tunaishukuru serikali yetu, tunashukuru na mbunge wetu ambaye amekuwa mwakilishi mzuri na kiungo kizuri huko kuchaya mambo masuala ambayo mmesikia hapa, mmesikia na vifaa vingine na kukabidhiwa. Na sisi mzee tunavyowashukuru sio kwamba tunawapa sifa kwa nini, tunawapa sifa kwa sababu tukiwafanyia hivyo mtafanya tena. Au sivyo jamani? Exactly. Kwa hiyo sasa kwa mambo yote haya ndani ya muda mfupi hivi jamani, sio mageuzi kwenda kwenye sekta ya afya huku Masaini? Mageuzi makubwa. Kwa sababu kule Nafco utafanya upasuaji sasa mzee. Au uongo? Exactly. Kwa yule mtu ambaye alikuwa anatoka Nafco mpaka kimbia Mtumero aje huku Monduli mjini, maana mambo yote yanaishia wapi? Hata tukisikia daraja limekatwa na mafuriko kwa hatuna wasiwasi, watu tunajua huduma inaendelea na inajitosheleza. Lakini huyo mtu akipata dharura, akihitaji kwenda wapi, akihitaji kwenda wapi, magari ndio wapi? Ndio haya hapa, au sivyo bwana? Limetolewa angalizo hapa kuhusu matumizi ya gari, na siku ile nilitoa. Naendelea kusisitiza. Naendelea kusisitiza sana. Chombo hiki kina uwezo wa kuokoa maisha ya mtu ambaye pengine asingeliishi. Sijui kama naeleweka. Si mliko kupata hiyo nafasi ya kuwa Rashid kufika sehemu ambako kuna usi. Sasa tuvitumie vizuri, tuvitunze. Ikianguka hii tukasikia imeangukia kule Meserani, imepindukia huko, tutaumia, mioyo yetu itasononeka. Itasononeka kwa sababu tunajua kuna mama mjamzito ambaye pengine angepata huduma na akajifungua kichanga chake kwa baraka. Lakini atapitia tabu kwa sababu tu ile gari ilipinduka. Ikashindwa kumpa huduma anayefuata na anayefuata anayefuata. Madereva wanaoendesha vyombo vyetu ni vyema wakajua kwamba wakati mwingine tunaweka maisha yetu kwenye mikono yao. Sasa hivi tunachukua maisha ya madaktari, wauguzi na wagonjwa tunaweka kwenye mikono yao ili watu waweze kufanyaje. Kwa hiyo tunaomba sana mkurugenzi DMO, lakini wasaidizi wako wa mkurugenzi DMO, TO, usafirishaji, kwamba wale watu mnawapa hivyo mwape watu ambao mikono yao ina uzoefu. Kwa hiyo tusaidiane kuhakikisha kwamba hilo linakwenda sawa sawa. Sasa kabla sijamaliza ya kwangu yote, hebu nimkaribishe mheshimiwa mbunge naye aseme neno na atoe shukrani zake Na sisi tunakushukuru bwana kwa sababu umekuwa ukilia vizuri huko. Na wakati mwingine watu hawamuelewagi mbunge. Fred sio mtu wa kelele kama mimi wakati ule niko bungeni. Sisi wengine tulikuwa tunajaliwa kusema sana. Lakini mtu ambaye kila siku tukikutana naye, yaani kila nikikaa naye, mimi juzi tulikuwa ofisini pamoja. Juzi asubuhi tulikuwa tunajadili mambo ya maendeleo ya wilaya, tumekaa kila siku mkikutana mkizungumza kuna jambo jipya limefanya nini? Limefanyika, kuna jambo jipya linakuja. Kama sio bwawa, mradi wa bwawa umwagiliaji huko juu wa mabilioni ya fedha, atakwambia habari ya soko la kina mama la bilioni 10 la wapi? La Kiongoni. Kama sio hiyo atakwambia habari ya mradi wa bilioni 13 wa maji kwenda kwenye vijiji bilioni 10, bilioni ngapi? Bilioni 27 kutoka kwenda vijiji 13 na kutoka vijiji 4 kutoka Makuyuni. Kama sio hiyo atakuja kuambia habari ya vifaa tiba. Kama sio hiyo kwa hiyo na nafikiri huo ndio uwakilishi jamani. Au si ndivyo? Kipindi hiki nafikiri siku hizo tunasaini mkataba kule kule Nanja kule. Nikasema kwa kweli mimi nishakuwa mbunge. Mimi ningekuwa wakati ule nikiwa mbunge mambo kama haya yanafanyika hivi kwa spidi. Mungu na hapa ungetumia grader kuja kuning'oa, uning'oi. Unanipeleka wapi? Na kwa nini? Yaani kama mambo yanaenda namna hiyo, yaani wewe unatoa wapi huku hiyo hiyo? Chipo. Hiyo yaani hiyo ngumu unaitoa. Kwa hiyo na mheshimiwa na mambo yanayokwenda. Mimi kama kuna mtu anatafakari inabidi naye ajiulize mara nne nne. Yaani jamaa akiingiza mguu arudishe kwanza cheki. Kwa sababu sasa sekta ya afya ndio hii, sekta ya elimu ndio haya, mashule tunajenga mapya kila siku tuna mwaka jana tu. Actually mwaka huu mwezi wa kwanza wilaya ya Monduli shule mpya za msingi peke yake mpya ambazo zimesajiliwa halmashauri ya Monduli peke yake shule 7 za msingi, au uongo na Shule 7 peke yake ndani ya mwaka huu zimeanza kazi.
Ni kweli kabisa.
Shule za sekondari tena mpya ambazo zimekamilika. Mwaka jana mwishoni tumesajili shule ngapi? 3 mpya za sekondari za serikali, Mswakini, Meserani na Lepurko. Yaani Lepurko ambao bado haijaingiza wanafunzi tayari tushakamilisha mpaka na usajili na kila kitu. Au sivyo? Tuende kwenye miradi ya maji. Mabilioni ya fedha. Mimi ndio mara ya mwisho Monduli imepata mradi wa bilioni nyingi kiasi hicho. Ni miaka 20 iliyopita wakati mzee Lowassa ameanza na sukuma sukuma mambo. Au sivyo? Na ule mradi naujua kwa sababu ulitoa maji ya Arumeru. Ukaleta maji huku. Ulitoa kwetu. Kwa hiyo sisi tunatoa shukrani zetu nyingi sana kwa serikali. Au sivyo? Kwa serikali ya Mama Samia na wasaidizi wake kwa jinsi ambavyo wanasukuma mambo. Na nirudie tena mara ya mwisho, Mheshimiwa mbunge, wewe endelea kusukuma huko juu. Sisi bado huko tuko tayari kuendelea kusimamia, au sivyo? Kwa sababu unajua unapokuwa mbunge unaweza usiwepo jimboni kila siku. Lakini unasukuma mambo huko, unacheza kwenye corridor, unacheza wapi? Ngoma sisi ikija huku. Yaani ni kama inavyokuwa mzazi. Baba anaweza akahangaika huko, anatupa msosi nyumbani. Au sivyo? Ukifika nyumbani, mama na wasaidizi pale na nani kazi yao ni kufanyaje? Kwa sababu kinapikwa vizuri, kinafanyaje, familia inakula, inaenjoy, inafanya nini? Wako watu hapa ambao ni kina mama wameamua kwamba wao ni kina mama kwa sababu watasimamia hospitali zetu. Simaanishi kwamba ni kina mama kwamba ni wanawake. Watacheza ile role kama ya mama kwa sababu wao ni madaktari na wauguzi, wanasema mkituletea vifaa tutatibu wagonjwa. Mkituwekea mazingira mazuri tutafanya kazi. Kuna wakina mama wanaitwa walimu kwa wanasema mkitujengea mashule mkatuwekea vifaa tutafundisha watoto wa Monduli wazidi kwenda juu. Kuna watu wa TARURA hapa wanasema mkituletea chakula tutasimamia barabara zenu tuzitengeneze kisawasawa kama juzi tulivyogusa ile Angara pale. Kuna watu wanasema, kuna watu wanaita TANROADS, tuko huku chini tunasema tuko tayari kuchapa hiyo kazi. Na wenzetu wa chama wanatusimamia vizuri, na hata Jumatatu tuna kamati ya siasa mkoa kuja kukagua, si ndivyo? Mkurugenzi, mko tayari, si ndivyo? Kwa sababu tunasukuma mambo na mambo yanaonekana.
Sema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako
Zadumu milele na milele. Amina.
Nitaimba
Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu
milele na milele. Amina.